Niambie, ikawaje alivyowakuta na ninavyomjua huyo bibi yako alivyo na mdomo, alikubakiza salama kweli?
Alibakize salama na unavyomjua. Ile kurupukurupu kufika nyumbani na kuniita. Nikatoka nje, maneno si yakaanza kumwagwa. Mara nishaga kuzuia, sijui nini nini. Alafu mara ananiambiaje? Nataka nikutafutie sijui mwanamume wa kunioa, sijui ndo nani, hata simuelewi. Si huo huo usiku nikatoroka kwenda kwa audition. Sijajua leo anaenda kuniambia nini.
Mimi nishakwambia achana na maneno ya bibi yako. Nani bado anatafutiwa mwanaume kwa dunia sasa hivi? Watu kila mtu tunatafutana, mnapendana wawili, basi mnaona. Achana naye kabisa, usitaki kumsikiliza kabisa. Mimi nakwambia kila siku.
Sikia nikwambie rafiki yangu, huyo bibi alivyo na gugu sasa ananifuatilia yani kila sehemu. Yani kila nikienda tu ananifuatilia. Sijui nimpe nini, yani sijui nimfanyie nini, hata simuelewi. Ana shauku.
Wewe si mnapendana na mpenzi wako? Acha akwerekwetwe we, arukeruke we, mwisho atapoa.
Yeye kijana sana ananipenda, hata mimi pia nampenda, lakini shida ni bibi, yani hadi ananichukia, yani maneno mengi.
Sasa naona
Odi. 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 Bibi Nyaru.
Karibuni vijana.
Rafiki yangu, subiri mimi nikuache, maana nikimkuta yule bibi amerudi, nimemwacha ameenda shamba, patachemka hapo nyumbani.
Haya wewe nenda. Ila wewe shikilia ushauri wangu niliokushauri.
Basi sawa. Rafiki yangu, mimi naona nikuache. Uendelee na kazi zako.
Haya wewe mama nenda ufike salama, ila uchukulie ushauri wangu, yaani usiupuuzie kabisa.
Basi sawa.
Utaona eti?
Sasa hakuna shida, mimi naenda.
Haya.
Siku nyingine.
Haya, mimi nirudi nipike pika hapa.
Haya.
Asante Bibi Nyaru.
Nimewaita hapa vijana niwape kazi.
Kazi gani hiyo Bibi Nyaru?
Nataka mtafute Tishon. Muonye kuhusu na mwijukuu wangu Kasi, asimfuatilie.
Ni sawa Bibi Nyaru, nimekubali hiyo kazi, ila sasa umeweka shilingi ngapi hapo mezani?
Sawa vijana, kuhusu ya shilingi ngapi hiyo msijali, mfanye kazi yangu nzuri tu kwa Tishon.
Sawa bibi, kuhusu kazi itafanyika, ila kikubwa ni uaminifu, au sio wazee wangu Asma?
Yeah. Kwa mwaminifu haina shida.
Wajomba, hebu tujikatae basi. Bibi, imeisha hiyo. Haya.
This your boy, yeah. Baby njoo unikumbatie, wewe ndiye chaguo langu. Baby njoo unikumbatie, wewe ndiye chaguo langu. Usiku na mchana, wewe ndiye nuru yangu. Kiangazi na masika, mimi nawe mpaka kiyama.
Kaka naye.
Natamani
Halo kaka.
ila nahisi utakuja.
Vipi?
Natamani nikuite njoo, ila nahisi
Nzuri tu za huko. Si hapa hatujambo, wazima nyinyi? Hamna taarifa yoyote. Alipo nipe mapya huko labda. Eti. Karibu Bibi Nyaru.
Sina shida ya karibu yako. Mwambie kaka yako asiwe na mazoea na mwijukuu wangu, la sivyo ataniona ubaya tu.
Vibibi vingine bwana. Hayo ni masuala yenu huko bwana, mtajuana huko huko. Mimi hayanihusu.
Sasa kwa kuwa unasema hivyo, mimi nitadili na kaka yako hadi mpaka hatua ya mwisho.
Sasa we Bibi Nyalu, mambo ya vijana. Yule ni mtoto wa kiume, mimi ni mtoto wa kike. Alafu unanihusisha na mambo yake. We mfate, we mwenyewe umtafute.
Kiburi cha ukoo, hapo ndio mtanijua sasa kwamba mimi ni nani. Mlijue hilo, msije mkanilaumu.
Nakusubiri, oh baby, oh baby, kusubiri,
Disho, nikuletea nina taarifa.
oh baby,
Samani B, una taarifa gani? Niambie.
Unamjua Bibi Nyalu?
Ya, nampata.
Patia kazi au tukuue wewe.
Mniue mimi. Wewe Mani B, umesema kwamba mkaniue? Hivi mnaona kwa yako niko sawa?
Unadhani nakutania kweli kabisa? Naona mimi nikutogeze. Wale wa jamaa ni watoroka.
Watu gani hao kwanza?
Si hao nani wasera wenzangu.
Basi sawa, nimekuelewa. Nashukuru kwa kuniletea taarifa. Unaweza ukaenda.
Haya.
Kwa sasa hivi naenda kufa kwa ajili ya mapenzi. I say, kwa hapo nafanyaje? Sawa, ngoja tuone.
Ningekuwa Mungu wa dunia, ningekupa yote ya dunia. Ningekuwa Disha boy, yeah. Baby njoo unikumbatie, wewe ndiye chaguo langu. Baby njoo unikumbatie, wewe ndiye chaguo langu. Usiku na mchana, wewe ndiye nuru yangu. Kiangazi na masika, mimi nawe mpaka kiyama. Natamani nikuite njoo, ila nahisi utokuja. Natamani nikuite njoo, ila nahisi utokuja. Oh baby, oh baby, oh baby, nakusubiri. Oh baby, oh baby, kusubiri. Oh baby, ningekuwa Mungu wa dunia, ningekupa yote ya dunia. Ningekuwa baharia, ningekupa yote ya baharini. Nikiwa mfalume, wewe utakuwa malikia. Wewe ni malikia wangu, malikia wa moyo wangu. Natamani nikuite njoo, ila nahisi utokuja. Natamani nikuite njoo, ila nahisi utokuja. Oh baby, oh baby, oh baby, nakusubiri. Oh baby, oh baby, kusubiri. Oh baby,
Kasri ni vipi? Usiku huu imekuwaje?
Baby, kwa hiyo haujapenda mimi kuja hapa. Hata hivyo nimekumisi. Mbona maneno mengi sana?
Ni sawa, lakini huu ni usiku sana. Vipi? Kuna shida gani mpaka uje usiku huu? Mbona sielewelewi mpaka unanishtua yani?
Hivi baby, hii saa ulinunua shilingi ngapi?
Nimenunua shilingi 10,000.
Wow. Cheni.
Hii tena nimenunua 15,000.
Ndio maana nakupenda.
Nakupenda pia.
Nakupenda sana baby. Naomba usiniache.
Siwezi nikakuacha, lakini kama unanipenda, naomba nichungie penzi langu basi.
Usijali. Kwa hiyo mimi hauniamini.
Hamna. Nakuamini sana, ndio maana nimekuletea zawadi kwa kuwa nakuamini.
Sasa kama unaniamini, kwa nini unaniambia kwamba nichunge penzi lako?
Hapana. Nakwambia tu ili uzidishe tu kunipenda.
Basi sawa, lakini sijapenda.
Basi penda sasa.
Mambo mengine
Mambo mengine nakupenda zaidi, sina mwingine ninayempenda zaidi yako.
haujanimisi.
Nimekumisi lakini ndio kama vile imetokea pale nikaamua nikimbie. Sasa hivi tena nakuja usiku kama bahati. Umenikuta ndani nimelala. Kama hivi tuna enjoy.
Ningekukuta na mwanamke mwingine wewe.
Haijawahi. Haijawahi.
Unasema tu. Hauna kweli?
Nadhani haitawahi tokea.
Kweli.
Kabisa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
I love you.
I love you too.
Baby, nina kitu kizuri nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Mbona una haraka sana?
Nataka nikisikie kwa sababu nataka kuambiwa na mpenzi wangu.
Utakipenda?
Sana.
Kweli?
Kabisa.
Basi naomba tunyanyuke nikwambie.
Sawa.
Nitakachokwambia utakifurahia.
Nitafurahi sana, hebu niambie kwanza.
Nikiss kwanza.
Baby, hebu niambie hicho kitu. Kama ni zawadi, nitakupa tu yoyote utakayoipenda wewe. Na ukipenda lazima nikipende, kwa sababu nimeambiwa na mpenzi wangu. Hebu niambie kwanza.
Oh baby, unataka nikwambie? Basi nina mimba yako. Umefurahi? Mbona hutabasamu?
Aha. Umesema kwamba una mimba yangu? Maana hapo sijasikia sikia vizuri. Hebu niambie kwanza vizuri ili nielewe. Kwamba una mimba yangu?